Karibu sana mtazamaji wangu, mi naitwa Mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu, na mimi ni msanii pale YouTube, nafanya music and comedian. Ukienda pale YouTube utasearch mtu anaitwa Mtoto Lumuchele na utanipata kwa njia moja maridadi sana, na utaweza kusubscribe pale na kushare hiyo link kwa mabeshte zako pia waweze kujua Mtoto Lumuchele ndio nani. Na mtazamaji wangu, kuna hii kitu inasumbua sana Waluhya, ningependa kuweza kuwafundisha kidogo mkuje muelewe hii kitu ni nini. Sasa mtazamaji wangu, kama wewe uko hapo hivyo na wewe ni Mluhya, leo tunaenda kuongelea ile kitu inaitwa the self service. Hebu rudia hiyo kitu, self service. Self service ni kitu gani? Self service ni ile kitu inapikwa alafu inawekwa mahali kama kwa dish hivi, alafu inaletwa kwa meza. Ikishaletwa kwa meza hivyo, kila mtu anapakua pakua kidogo, yenye anapakua yenye itamtosha kidogo kidogo, kila mtu. Usipakue mpaka umalizie wenzako, kidogo kidogo ndio unapakua yenye itakutosha, alafu pakishie wenzako. Lakini sasa hiyo kitu inasumbua Waluhya sana. Mluhya ukimpea kitu kama hiyo, unapata mwingine amepakua mingi, amemalizia wenzake, ama unapata mwingine amepakua kidogo. Unapata mwingine amepakua ama amepakua mboga mzuri kama ni kanyama, mwingine amepakua mboga mzuri mzuri ameachia wengine mfupa, vitu kama hizo. Hiyo si kitu mzuri. Alafu ukishapakua ile mboga yenye itakutosha ama chakula yenye itakutosha, hii ingine unaachia watu wa jikoni. Si ati utakula tu mpaka ulambe sahani, si ati unakula mpaka unaitisha ingine. Hii kitu inasumbua sana Waluhya. Hii kitu imefanya mpaka ukitembea kule kwa Waluhya, kama ni kitu kama nini, ukitembea huko kwa Waluhya upate kama wamepika kitu kama chai hivi, wanaletanga chai kwa meza, alafu na wanakuletea na kikombe. Wakishaleta hapo chai kwa meza na kikombe, wanakumwagia kidogo kwa kikombe, alafu yenye imebaki wanarudisha huko juu. Wanajua Mluhya ukimwachia kitu kama hiyo utasikia tu kikombe peke yake, utasikia pinika ikiongea, kifuniko wa kipinika utasikia ikiongea. Hasa self service, Waluhya wenzangu, ni kitu inapikwa inaletwa kwa meza, kila mtu anapakua yake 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 kidogo kidogo, si ati una finish. Ukifinish, kuna mpishi anaweza kuwa amepiga, amesema wacha wageni wakule kwanza, mi niwashughulikie kwanza, mi nitakula baadaye. Hasa akishapika hivyo, anatarajia wageni wakishakula watabakisha akule baadaye. Wageni nao wana finish. Ama inaweza kuwa maybe watoto, inaweza kuwa wageni mmeenda mahali, alafu watoto wamewaambia nyinyi endeni mcheze, wageni wakishakula wamemaliza, watabakisha mtakula. Wageni nanyi mna finish. Hiyo ni tabia mbaya. Ukikula kumbuka ni kubakisha. Hiyo ndio self service, yaani upakue yenye itakutosha na ubakishe ingine, si hata ati unakula mpaka unauliza ingine ati kuna ingine kwa jikoni. Hii hapana, Waluhya, hiyo ni tabia mbaya hiyo. Na nilikuwa nataka kufunza kitu ingine nyinyi kama warembo. Warembo, tumeona warembo wengi sana mnachezea wanaume sana. Yaani mrembo unaweza mpenda, umempenda na pia anakupenda tu yake yote, lakini anaanza kukufanyia mchezo. Unapata maybe ulikuwa unamshughulikia kila kitu, unamshuka nywele, unamnunulia mpaka nguo mzuri, nini, vitu kama hizo. Sasa ukishamfanyia vitu kama hizo, alafu mpate maybe na umpate amesimama na mtu mwingine, utafeel poa kweli? We kama mwanaume huwezi feel poa. Hasa hiyo mapenzi itaanza kushuka chini. Maybe ulikuwa unampea kitu kama 500 kila siku, umejitolea tu mrembo wangu, lazima nimpenge 500 kila siku na siwezi kosa kumpea. Alafu upate huyo mrembo amekufanyia kitu kama hiyo, utafeel aje kwanza? Nataka uimagine venye utafeel kwanza. Na Na ukisha feel hivyo, utafeel vibaya, na ukisha feel vibaya, kuna venye hiyo mapenzi itaanza kupunguka polepole, utaanza kusema kumbe pia nani anafanyanga mambo kama hii, na pia unaanza kufanya. Sasa ukianza kufanya sasa, hiyo mapenzi itaanza kurudi chini. Kama ulikuwa unatumanga 500 kwa kila siku, utapata umeanza kutuma kitu kama 200. Hiyo 200 utaanza kutuma 200, ufike mahali uanze kutuma 50 bob. Hiyo 50 bob utume, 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 utume kila siku, ifike mahali uanze sasa kukurukisha masiku. Unakaa siku 3 ndio unatuma, unakaa siku 3 ndio unatuma. Hiyo siku 3 uanze tena ukae, ifike mahali mpaka unafikanga mahali unasahau. Mpaka demu anakukumbusha tu leo hautanipea pesa. Hivyo. Ifike mahali mpaka mwanze kukombanishana na demu. Na wewe mwenyewe uende upotee hivyo. Uende ukipotea hivyo. Yaani ufike mahali uone huyu demu hata simtaki na unapotea hivyo. Sasa demu ataanza kulia akisema tu wanaume ni wakora, wanaume ni wajinga, wanaume wanatesa watu. Kumbe sisi si wabaya. Ni nyinyi ndio wabaya, nyinyi ndio mnakuanga wabaya. Nyinyi ndio mnafanyanga sisi tunakuwa wabaya. But sisi si wabaya juu sisi kazi yetu tu ni kukaa na nyinyi. But we kama umeharibu roho yangu, umechafua roho yangu we mwenyewe, si lazima tulie mimi ni mbaya. Sisi ni watu wazuri na sisi ni binadamu tu wa kawaida. Na tabia kama hizo tafadhali mademu tuachane. Na ukitaka kufuatilia kwa mtandao video za Mtoto Lumuchele, utaingia pale YouTube, utatafuta mtu anaitwa Mtoto Lumuchele pale YouTube. Utapata kuna saizi niko naelekea kufikisha 100 followers. Watu wenye wamesubscribe ni watu kama ni watu wanafika, ni watu wanaelekea kufika 100 hivi. Na kumbuka YouTube, Facebook, Twitter, Snapchat, Facebook fan page pia tunapatikana. Kwa Facebook fan page utapata kuna page mbili. Hizo page zinaelekea kufika 1000. Kuna yenye inaitwa tu Mtoto Lumuchele YouTube Online TV. Hiyo inaelekea imefika 900. Inaelekea kuenda kupika 1K. Na kuna yenye inaitwa Mtoto Lumuchele Official. Hiyo imebeba 500 na inaelekea kufika 600. Na kuna page nyingine inaitwa Mtoto Lumuchele Fan Page. Hiyo nayo imebeba 900 na inaelekea kufika 1K. Mnifollow kwa hizo mtandao, na ni vizuri sana ukifollow hizi mtandao. Ukinifollow kama YouTube pia unafollow FB juu. Ukinifollow tu YouTube peke yake haitakuwa urahisi sana wewe kunipata juu inaweza patikana, yani inaweza kuwa maybe umesha subscribe watu wengi pale YouTube. Sasa hata mimi nikiweka ni kitu yangu pale YouTube, wewe kuiona itakuwa kazi mingi, yani hautaiona kwa haraka. Lakini sasa kama umenifollow FB pia itakuwa ni urahisi sana kupata vitu zangu direct. Inatumanga FB inatumanga tu message, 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 message. Hata pia TikTok tunapatikana. TikTok ni Mtoto Lumuchele tu kama kawaida. Na nashukuru sana kwa support yenu. Mnaendelea kufanya mambo pale kwa mitandao. Ni nyinyi watu wazuri, nikiwaambia mnifollow, mjawahi kataa kunifollow na mjawahi shindwa kunifollow. Mnanisupporting. Na mimi ningependa kuambia msanii mwenzangu, kama ni msanii mwenzangu na uko hapa hivi unanitazama, tafadhali ukifanya kitu kama ya usanii, kitu yenye inaonekana, usifate ushauri ya watu. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anataka kuua talanta. Kuna mtu anaweza taka kuua talanta. Na wewe unaweza kuwa wewe ni mwimbaji tu mzuri, unaweza imba na uende maybe kwa studio. Huko kwa studio unajua sasa hata tena kuna maproducer wengine hawapendangi msanii akuje ajulikane, unacheki.
Upate sasa amefanya vitu zake kwa nini. Usikufe roho, we endelea, usikufe roho, usiendelee. Siku moja utakuja tu kuomoka man. Utakuja tu kuomoka. Unajua hao watu tunawajuanga, hao watu wa studio hawa sisi tunawaelewa vizuri. Unaweza pata studio ni kubwa sana, imetoa msanii fulani. Sasa pia unataka, we ni upcoming, unataka kujulikana na umeenda kwa hiyo studio kurekodi music. Unapata tu ukiwa tu umekaa hapa hivi unasikia watu huko nyuma. Unajua studio inakuanga na nyumba mbili, nyumba za nini kukaa, mahali pa producer kukaa na mahali penye msanii anaimbia. Sasa unasikia huko nyuma watu wana nini, wanaongea wakisema ati sasa ati huyu msanii usitumie ile microphone yetu ya kawaida ile yenye huwa tuna record nayo wasanii, tumia ile microphone mbaya. Unaona, hawataki ujulikane, wanaongea ati watumie ile microphone mbaya, wasitumie ile yenye iliamsha msanii fulani. Unaona, hawatakangi pia sisi tukuje tujulikane. Sasa huwa wanatumia microphone mbaya ndio sisi tusijulikane, lakini hatuwezi kufa moyo. Hizi vitu tutafika tu mahali na tunanunua hizi vitu za studio hizi tutanunua, na sisi wenyewe tutakuwa tunacheza, tutakuwa tuna produce music zetu na tutakuwa tunajulikana. Si vizuri ati wewe ukiwa producer uanze kunyonga talanta, si vizuri. Wewe kama ni producer fanya mambo mazuri, achana na hii mambo ya kunyonga talanta. Hii kunyonga talanta, hiyo roho yako mbaya hiyo, hakuna mahali itakuja kukufikisha. Hakuna mahali itakuja kukufikisha ndugu yangu, hakuna. Hakuna mahali itakuja kukufikisha. Wewe umerekodi music ya msanii, badala ya kuweka key haujaweka key yoyote. Msanii amekuja kurekodi, badala ya kuacha msanii mwenyewe arekodi music yake mpaka msanii arekodie msanii music mpaka msanii aridhike, aone yenyewe huyu producer amefanya kazi, hata kuongezeka kitu juu. Msanii amekuja kurekodi, unamharakisha. Kwanza kitu cha kwanza umeshamwambia amelipa kitambo, umeshamwambia yalipa pesa kitambo, ameshalipa pesa kitambo. Hasa akikuja kwa studio unamharakisha tu arekodi rekodi tu haraka haraka aende. Hapana, wacha msanii aweke feedback, wacha msanii aweke backup bana. Acha msanii asikize, msanii aimbe wimbo yake alafu kisha aisikize ndio aende. Si hata tunaharakisha mtu, naharakisha mtu ni nini? Mpaka unapata msanii anajiuliza, mbona sauti yangu haija sound kama ya msanii fulani? Unapata msanii anajiuliza na kwa wewe naona mjibu nasema tu ati sound zote zinafikanga hapa. Hakuna venye hii itafika hapa hivi na hii ifike hapa hivi. Hapana, wachana na hizo vitu. Hiyo mambo tunaelewa. Ukienda kurekodi kwa studio yoyote, studio kubwa, unachenjiwa microphone. Unapata wanabadilisha microphone. Wewe wanakupea ile microphone yenye wao wana record nayo wasanii wa kwao. Unajua kwa studio, watu wa studio wanatakanga zile music zenye wana record zikuwe, yani management ikuwe yao. Wakuwe nao ndio wenye wamekuandika uimbe. Ndio sasa wakurekodie music vizuri, ukuje ujulikane. Ukijulikana pesa itakuwa yao, watakuita mahali uende perform, pesa ikuwe yao. Ndio kwa maana wanatakanga hiyo. Lakini sasa we kama upcoming ukienda huko hivyo, hawata record na ile microphone yao. Watarekodi na microphone. Kuna microphone ingine mbaya inakuanga nyuma. Wataleta microphone kubaya, warekodi music ya upcoming na microphone mbaya, ndio yani ndio yule msanii asikuje kujulikana. Alafu sasa wananyonga sauti. Kama ka sauti kako maybe kalikuwa kana sound vizuri, wananyonga. Alafu producer anapotea kwa hizi makey. Song ilikuwa inakuja na key fulani, lakini anabadilisha hiyo key, inakuja inakuwa ina sound tu vibaya. Unaona? Song ilianza tu vizuri, imeanza tu vizuri na key mzuri tu. Lakini sasa producer unaona tu hata ana change tu ukiwa hapo hivyo unasikia. Ukisikiliza venye ilikuwa inapika na venye inapika saa hii ni tofauti sana.
Maproducer huwa mnatufanyia hiyo ujanja, tunajuanga ujanja yenu tunaijua. Hatusitumie hiyo microphone yetu, tumia hii mzee, tumia hii ndio asikuja akajulikana. Si vizuri bana. Pia upcoming tunataka kuomoka, unacheki. Upcoming pia sisi tunataka kuomoka. Hatutaki kukaa nyumbani, tunataka tuomoke pia sisi. Tuinue. Sasa mimi, hebu imagine music saizi kurekodi ni 10K kwa studio yenye inaonekana, studio kubwa kama zile zinachezanga Gengetone hizi, studio kubwa. Mtu amehustle, ameweka pesa zake mpaka zimefika 10K. Ameamua kuenda kwa studio kubwa kubwa juu anasikianga wakina Mejja wanaimbanga kwa studio kubwa kubwa wakina nani. Hasa pia ameamua kutafuta studio kubwa kubwa yenye inajulikana, aende arekodi ndani music yake. Kufika huko unachenjiwa microphone. Ile microphone yenye unapewa ni microphone hata ukiimba na sauti kubwa, microphone haiwezi sound, inanyonga tu hiyo sound. Hata ukiimba, hata uimbe na sauti aje, microphone inakurudisha tu chini. Hivyo si vizuri bana mwenzangu bana, hivyo si vizuri. Hiyo tabia yenu tunaijua, hivyo si vizuri. Pia msanii microphone, unajua tunawajua, si ati nini, tunawajua. Msanii mwenye nini, artist mwenye amesha kuwa tu artist mzuri, yeye hata akiimba hata hatumiangi nguvu kuimba. Yeye huwa anaimba tu akiwa amedoze tu, na inajulikana. Lakini sasa ati wewe uende usound kwa nini, uimbe na sauti mingi, na hata hiyo sound ikitoka inatoka tu kutoka wengine. Mnanyonga masound, mnafanya nini, mnaweka uongo. Alafu nafanyia msanii venye hata hataki. Hivyo hapana, maproducer, hiyo tabia mbadilishe hivyo. Hapana, tukiendelea hivyo utakuwa unapata pesa lakini hasikusaidii. Huyu mtu amehustle na pesa zake, amesha ni msee mwenye ameshajiamini sana, pia anataka kujulikana. Mfanyie tu kama venye unafanyanga nani, mfanyie tu kama venye wewe unafanyia huyu artist mwingine. Mfanyie tu kazi yake vizuri mpaka msanii aridhike, aone yenyewe hii ni studio. Si ati studio ina sound poa. Ukisikiza kwa artist hao wengine wa hiyo studio, artist ngoma zao zina sound poa, zinatoa sauti clear. Lakini sasa ukienda kwa ama upcoming wengine, mmeshanyonga sound. Hii hapana, hivyo hatutakuwa tunaendelea poa. Hivyo tutakuwa tunaelekea kwa shimo. Na ile kitu inaweza kuambia mkue kama msanii mwenye uko kwa mwenye unajiita upcoming, ile kitu, ile ushauri yenye mimi naweza kukupea, wasanii wengi tunaona ati mnafanyanga ati ndio mkuje mshinde mtu fulani, ati mimi nacheza hii music ndio nishinde kikosi fulani. Kwa usanii hainanga ati ucheze vizuri ushinde mtu fulani. Kitu yenye na supporting mtu kwa usanii ni marketing, alafu na nini? Ni marketing, alafu na Skiza tune, ni vitu kama hizo na mashabiki. Wewe unaweza cheza tu ushinde mtu fulani na mtu fulani akupige tu chenga kwa kitu fulani tu. Wewe ile design yenye inafaa ucheze kivyako. Design yenye huyu anatengeneza nazo music, yeye anatengeneza na voice yake. Pia inafaa ucheze kiwewe, unaona? Ucheze kiwewe. Usoeshe mabeshte zako, usoeshe mashabiki zako hiyo sound, hiyo kucheza yako, unaona? Kuja na design yako, huyu akuje na yake, huyu akuje na music si kitu ya kuimba tunaimba hatunafanya juu ya mtu fulani. Wewe fanya kivyako, unaona? Fanya kivyako. Ukifanya juu ya mtu fulani, utaona huyo mtu amekwama na wewe pia unakwama. Kumbe ni talanta unaharibu. Usiwahi fanya za music ati mtu fulani anafanya ama juu ushinde mtu fulani. Kila mtu anaendanga kwa music juu ya ujanja yake. Kila mtu anaenda kwa music juu ya ujanja yake. Wewe unaweza amua maybe ucheze hii song, kumbe hizi song hazina market. Hizi song hazina market. Tunatafuta ile song yenye kuna market, song yenye unaweza enda mahali Ukaimba live na mtu akakulipa, ukaweka kitu kwa mfuko, unacheki. Na unafata talanta yako, unafata talanta yako. Usiende tu ati umeingia tu kwa music juu unaona watu wanachezanga. Hapana. And ingia kwa music ukijua hii ndio talanta yangu. Hii music nimeamua kucheza ati gengetone, juu gengetone ni talanta yangu. Si ati uingie kwa gengetone usikie Mtoto Lumuchele anacheza ngoma za Kiluhya. Pia wabadilishe waanze kucheza ngoma za Kiluhya ati juu umeona Mtoto Lumuchele anacheza ngoma za Kiluhya na anahit. Wewe utacheza ngoma za Kiluhya na hautahit. Juu sound yako na yangu iko tofauti. Alafu design pia ni tofauti. Unajua hizi ngoma ziko na design mingi. Ngoma yenye mimi nimeimba, wewe unaweza ifanya ikuwe kama remix na uimbe gengetone na ishike. Kama uko na talanta ya gengetone na ishike. Sasa unapatanga mtu anasema tu, "Oh, nataka kuwa kama Mtoto Lumuchele. Nataka kufanya aje kama Mtoto Lumuchele." Ya hapana bana. Na watu kama sisi ukiona tukiwa tumenyamaza hivi, ni akili tunatumianga, unacheki. Si ati ni pesa hatuna ya kurekodi. Sisi pesa tuko nazo za kurekodi. Pesa za kurekodi music tuko nazo, lakini kwa vile yani huwa tunaangalia life mbele, unaona. Hii kurekodi music inamaanishanga ati marketing. Recording music ni kitu kama market, yani ni kitu inafanya mtu ujulikane. Na hiyo kujulikana inafaa kuwa na biashara ingine. Biashara kama hata ya kuimbia watu live hii. Wewe unaweza kama kujulikana, maybe hata hujanunua vyombo, hujanunua gitaa, hujanunua speaker, hujanunua keyboard, na umeshajulikana na mtu akuite kuja uimbe live. Itakuwa ni vigumu sana we kama artist kuenda kuimba live. Juu hauna mitambo, hauna vifaa. Lakini sasa kama wewe umeshajipanga, umeshanunua kila kitu, na uingie kwa hii mambo ya music, na ukuwe na hizo vitu zingine, utafaulu haraka sana. Na kujiita msanii si ati uende kwa studio record ndio ujiite msanii. Akili ni rahisi tu. Siku hizi ujanja ni mingi. Unaweza hata anza kuimba kanisani. Unajua ngoma zenye ziko na, ngoma saizi zenye ziko na marketing sana, zenye zinalipa watu sana saizi, ni ngoma za love song, Luhya song, yaani ngoma za nyumbani hizi. Ziko na pesa sana hizi ngoma. Ukianza kuimba kama ngoma za nyumbani nyumbani, ziko na pesa sana, unacheki. Na ukitaka kujulikana sana sana we kama msanii, inafaa uanzie nyumbani, unaona? Unaanzia nyumbani. Na ukianzia hivyo nyumbani, si kila mtu atapenda music yako. Hii usanii tunafanyaga, lakini tunakuanga tunajua si kila mtu atakusupport na si kila mtu atakupenda. Unajua kuna mtu anapenda video zako, hata ukitoa video lazima aende aone, lakini hatakusupport kusubscribe na hatakusupport ku viewers. Yeye ata download tu aone kwa simu yake. Ama ataenda aombe tu jirani wake mtu mwenye amesha download. Watu tu wawili wakidownload hiyo wimbo inakuanga tayari umeshajulikana. Yaani mtu ameshakujulikana, lakini mtu ameshakujua, lakini haja kusubscribe na haja share. Alafu tena hii mambo unapatanga mtu ni adui yako, lakini pia ana viewers pale kwa mitandao. Mtu ni adui yako, anaongea kwako vibaya, lakini ana viewers. Ndio unapatanga Mtoto Lumuchele hatushughulikangi na wale watu wanaongea kwa sisi vibaya. Si rahisi upate mtu kama mimi nashughulika kwa mtu mwenye anaongea kwangu vibaya. Juu najuanga huyu mtu, hata kama ananiongeanga kwangu vibaya, ni mtu mwenye ana support mahali, unacheki, anakusupport. Na venye aendelea kuview hivyo, kuna venye anazoea. Najua kitu ya maana kwa usanii inafaa uzoeshe mtu kitu. Unaona? Hata mwingine unaweza pata maybe mtu anasema, "Ah, mi siwezi watch video ya Mtoto Lumuchele." Anapata tu mwingine naye amekazana nayo. Ikitoka lazima aone. Ikitoka lazima aone. Hivyo. Hivyo ndio venye usanii pia inakuanga. Usanii inakuanga hivyo, na usanii huenda polepole, polepole sana. Hata usipochunga mtu anaweza ua talanta yako. Unaweza pata maybe wewe unaimbanga, lakini hizo ngoma zako hata ukijaribu kuambia tu beshte yako, Alijaribu kushare hii video, hakuna beshte anaoshare. Ukijaribu kuambia tu beshte yako atu ingia kwa mtandao nitafute, hakuna beshte anaingia kwa mtandao anakutafuta. Hakuna hata beshte yako, hakuna venye atakusupport. Atakwambia alienda akasubscribe. Ukiingia, unajua mtu akisubscribe na message inakujanga upande wako, inakuonyesha tu mtu fulani amesubscribe ama amecheza hii video, ameicheza dakika fulani. Hasa amekwambia hata amefanya hivi, lakini wewe ukiingia kwa mtandao yako hauoni. Huyo si beshte, huyo tayari ni adui. Unatembea na yeye lakini si beshte, ni adui, lakini huwezi mwambia ati wewe uko hivi. Hasa yeye anaona badala ya kukunini na kukusupport, anataka yeye ajisupport. Ama kuna mwingine maybe unaweza kuwa hata wewe umeenda kwa studio umerekodi ngoma, lakini sasa ukimpea asikize, hata utaona akisema ah, wewe hakuna chenye unafanya wewe. Sisi hata hizi vitu hata pia sisi tunaweza. Unaona venye nakwambia? Hizi vitu pia sisi tunaweza. Hizi vitu huwa wanafanya, mnafanya tu na simu ukikuja kutuenjoy hapa hivi. Hizi vitu mnafanya kwa simu na tunajua, unaona? Mtu anakuambia vitu. Mtu anakuambia mambo kama hiyo. Na music wewe umeenda kwa studio umerecord, ume nini? Umetumia pesa zako, pesa mingi kufanya vitu kama hizo. Na watu, na ile kitu ningependa kukwambia ingine, kama wewe ni upcoming na unataka kujulikana, usikimbilie hizi studio kubwa kubwa. Hizi studio kubwa kubwa hao watu wanakuanga na madharau. Hata kuna mwingine unaweza mpigia simu ati unataka kuja kwa studio na kuambia ati tuma pesa kwanza. Ukishatuma pesa zinaenda ifa, ukifika huko anakuruka. Nakwambia pesa ulipea nani? Ule mtu mwenye ulitumia pesa ameshajificha. Ama wanakupea receipt mbaya. Wanakwambia a sisi hatukujui. Hao watu wanakuanga na madharau sana. Ukitaka kujulikana, anzia kwa hizi studio ndogo ndogo. Unajua hao watu wa studio ndogo ndogo hawa pia atakusaidia juu yeye ako na haja. Yaani wewe ukijulikana pia atajulikana. Ndio kwa maana ni vizuri sana kama wewe ni msanii unataka kujulikana hii Kenya mzima, anzia hapa chini. Ukikimbilia huko juu tunatoa pesa zako ati oh, ati uende usikize tu, uende ucheze ngoma ati kwa studio kubwa kubwa hizi. Ati ngoma ikianza ianze na ile jina ya studio. Utangoja utachoka bana. Hizo stika wanaekeanga watu wenye wamerekodi na hii microphone mzuri. Wako na microphone mbaya na mzuri. Na hizo wimbo hao watu rekodi na mic, wako tena mic yao na mic ya upcoming iko kando. Mic ya upcoming yes rekodiwa na mic ya masosi, unacheki. Wako na madharau sana hawa watu. Lakini sasa ukienda kwa ile studio yenye iko chini, huyo mtu atataka ujulikane ndio pia yeye ajulikane. Unajua wewe kama msanii, kama upcoming, ukirekodi tu kwa studio yenye iko chini ngoma moja na ijulikane hii Kenya mzima. Viewers isikuwe mingi. Wasanii wengi sana watakuja kwa hiyo studio yenye iko chini na watainua huyo producer. Hata unaweza pata producer afike tu mahali aseme ah, huyu kijana ako sawa, wacha nianze kumrekodia tu music bure. Unacheki? Unakuwa best ya producer. Hizi studio kubwa kubwa hizi achana nazo bana. Na ni kitu tu hii studio kubwa kubwa hizi ukisikiza sound yao na hii ya studio ndogo ndogo hii, hizo sound zinatoshana. Zinatoshana tu. Lakini nani ni kwa vile tu hao wako na mitambo zote na huyu hana mitambo. Ndio kwa maana na inakuanga hivyo. Lakini sasa hao naye shida yao ukienda huko umetumia pesa mingi na pia wananyonga talanta. Mpaka unajiuliza ah, hii music na hii yenye ni record na studio ndogo hii sasa imetoshana. Jiulize hiyo kitu kabisa. We kama ni upcoming, jiulize hiyo kitu yenye nimekuambia. Utakuja kuelewa hizi vitu zenye nimekuambia ni nini. Na ukielewa utaniambia. Na si lazima tukue na mashabiki wengi ndio ukuwe msanii.
Kukuwa msanii unaweza anza kama kuimba kwa kanisa, unaweza imbia watu live, unaweza cheza, unaweza nunua tu hata gitaa peke yake utembeange na gitaa, ukichezea watu gitaa live tu. Bora ni kitu yenye unafanya na inaonekana na pia inaleta unga, unacheki. Ni kitu yenye unafanya na inaonekana na pia unga inapewa, inaletwa. Unaweza bora wewe unaweza kuwa unachezanga tu live, yaani unacheza live lakini unaenda kwa mashow kubwa kubwa, watu wanakujua, wanakuita kwa mashow kubwa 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 kubwa. Hasa hata ukianza kurekodi music zako, watu watakupenda tu, watapenda tu vitu zako na wamesha kuzoea, wamependa vituko zako nini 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 nini, Au mafans wenye unaimbianga live hao wakisikia umerekodi ngoma lazima waende kwa mtandao wa kusupport juu tayari uko na mafans, uko na mafans. Huwa inakuanga njia ingine maridadi sana, inakuanga njia poa sana. Ni sawa tu, siwezi wachosha na maneno mengi sana, lakini kwa majina naitwa Mtoto Lumuchele from Kakamega, Chimoi kwa Mbuko ndio home sasa. Hiyo ni jina ya usanii, wacha niwapee jina ya original. Original name ni Ruben Lumuchele, but ile ya usanii ni Mtoto Lumuchele, yaani mtoto wa Lumuchele. Ukifika kule Kakamega unaweza uliza nataka mtoto wa Lumuchele, watu watakuonyesha huko hivyo, yaani mtoto wa Lumuchele. Ile mtoto Lumuchele yani na kuna ile wa inakuanga nakuanga nimeimesa na nimetoka na Lumuchele. Sasa ni mtoto Lumuchele from Kakamega, Chimoi Kwambu, huko ndio home. Na mimi napatikana kwa mtandao zote, YouTube, Facebook, Instagram. Utapata kuna pia YouTube kuna wimbo pale na pia kuna comment pale. Comment ndio mingi kuliko wimbo. Na ukitaka namba yangu utaipata kule kwa nini? Utaipata kwa mtandao pale FB. Kwa hizo mapages zangu zimetaji hizo page tatu utapata. Hizo fan page tatu utapata. Sawa. Ni hayo tu.